Leo nimekujia kukuzungumzieni mambo ambayo sio sunna kuyasikiliza. Ni wajibu kuyasikiliza, ni lazima kuyasikia, ni lazima kuyasikia, na ni maneno ambayo haimpasi Muislamu kufikia mpaka saa hii anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa anayajua. Ni mambo gani Waislamu? Yapo mambo manne ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyafahamu, si mambo ya mashehe tu au mambo ya mabilali tu au mambo ya maimamu, hapana, bali ni mambo ambayo yanatulazimu sisi wote Waislamu, mashehe kwa wale ambao sio mashehe, kuweza kuyafuata. Jambo la kwanza Waislamu ni al-ilm. Muislamu ni lazima wewe kutafuta elimu, mzee kwa kikongwe, kijana kwa dada, msichana, mvulana, ni lazima wewe kuitafuta elimu. Lakini ni elimu gani ambayo wewe ni lazima kwa kuitafuta? Ndio maana leo nisikilize, ni elimu gani ambayo inabidi uitafute. Kwanza, neno elimu katika lugha ya Kiarabu maana yake idraku khitabu ash-shar'i. Elimu, tunaposema neno elimu ni kufahamu wito wake Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, ni kule kuweza kuyajua yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuitia kwayo. Kwa hivyo ikiwa Allah amekuitia jambo fulani, hauna hoja wala hauna udhuru ya kulipuzia, bali ni lazima wewe kuweza kulisikiliza na kulizingatia. Katika njia kama hiyo, elimu inakuwa wajibu wewe kuweza kufanya nini? Kuitafuta, kwa sababu ni lazima ujue kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakikuomba, kile ambacho anakukataza na kile ambacho anakuamrisha. Lakini elimu inayotafutwa ziko aina mbili. Elimu igawanyika sehemu mbili. Pako elimu ambayo ni ya kufata watu wote pasina kutewa mtu hata mmoja, na hiyo elimu igawanyika sehemu hizi tatu: maarifatullahi wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adilla. Elimu ambayo ni lazima sisi wote kuweza kuijifunza ni maarifatullah, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumfahamu vipasavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, maarifatu nabiyihi, kuweza kumfahamu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu ni kuufahamu au ni kufahamu yale mambo ambayo ni ya msingi katika Uislamu wetu. Kwa hivyo wewe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala sio sunna, sio kiamua. Kumjua Allah ni lazima kumjua, kwa sababu kama hukumjua Allah basi haujamjua yule ambaye atakuamrisha. Kwa hivyo ule wito ambao umeitiwa, ikiwa haujajua thamani ya yule ambaye anakuitia kile kitu, hawawezi kufanya chochote kile. Ikiwa hatujaelewa kuwa yule ambaye anatuitia ni Allah, kumfahamu na kumtambua, basi hatuwezi kufikia chochote kile. Na ndio maana ikawa ni wajibu kuweza kuhudhuria vikao ili umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua. Jambo la pili, maarifatu nabiyihi, kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo njia ya kuweza kuufahamu ule wito wake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyeweza kutuumba. Yeye Muhammad sallama ndiyo kaweza kutubainishia huu wito. Kwa hivyo na yeye kumfahamu ni wajibu, kwa sababu kama hautamfahamu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona wewe ni mwepesi kusimama kwenye darasa, utasimama tu utaondoka, havitokuhusu, utasimama utaondoka, kwa sababu haujui kile ambacho kinazungumzwa, nafasi yake, haujui yule ambaye alikikufikishia nafasi yake. Ndiyo maana wa kuwa mwepesi, na ndio maana utakuta kadri miji inavyokosa elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, ndio kadri hiyo miji inakosa wale ambao watasikiliza darsa hizi. Kwa hivyo kuhudhuria kumfahamu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyo jambo la sunna, Bali ni jambo ambalo ni lazima wewe kuweza kulifahamu. Jambo la tatu, Waislamu, maarifatu dini lislami bil adilla, kuufahamu ule Uislamu, yale mambo ambayo ni ya muhimu katika Uislamu, yale ambayo ni nguzo katika Uislamu. Lakini Waislamu, katika haya maneno nimemalizia na kalima kwa wasomi wa dini, bil adilla, ni kwamba kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kumfahamu na mtume, kufahamu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala vinahitaji dalili katika kitabu na sunna. Hauwezi ukamfahamu Allah wala mtume wake wala dini yake pasina kuifahamu Qur'ani na sunna, kwa sababu vyote hivi vilithibiti katika Qur'ani na sunna. Lakini kwa watu baki ambao hawajishughulishi na masala ya kielimu, zile dalili sio lazima wao kuzihifadhi wala sio lazima kujua maana yake. Inatosheka tu kuwa kumwamini Rasul sallam vilivyothibiti katika Qur'ani, naamini kuwa Rasul sallam ipo kupitia aya fulani. Hiyo tu inakufanya utosheke na kumfahamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwetu kama wasomi wa dini lazima tufahamu tafsiri zote, tufahamu sherehe zote za aya na hadithi, ili tuweze kuwafikishia mambo ambayo yamethibiti katika kitabu na sunna, kwa sababu hauwezi ukaifahamu Qur'ani na sunna pasina kufahamu Kiarabu, pasina kufahamu misingi ya hadithi, pasina kufahamu misingi ya tafsiri. Kwa hivyo Waislamu, jambo la kwanza tuelewe kuwa kutafuta elimu siyo masala ya sunna, ni masala ambayo ni lazima kukaa chini kuweza kuelimika aya ambayo tumeyasema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake pamoja na dini yake. Baada ya kuwa tumefahamu elimu inayokusudiwa ni kitu gani, baada ya kujua kuwa elimu kinachokusudiwa ni kufahamu ule wito ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekutia, utasikia ya ayyuhalladhina amanu if'alu kadha, ya ayyuhalladhina amanu aqimis sala, ya ayyuhalladhina amanu if'al if'al if'al. Utakuta katika Qur'ani asilimia 90 katika Qur'ani ni wito wa Allah kwa kukuhimiza kitu fulani. Kila aya utaisoma ima inakuamrisha kitu fulani au inakukataza kitu fulani. Kwa hivyo huo ni wito wake Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuufahamu. Jambo la pili, al-amalu bihi, ay al-amalu bililmi. Baada ya kuwa umefahamu kile ambacho Allah amekuitia kwake, ambacho ni kumfahamu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumfahamu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha na kuifahamu misingi ya dini, kinachofuata ni al-amalu bihi. Wal-amalu shar'an dhuhuru khitabu shar'i 'ala al-'abd, ni kule kudhihirika ule wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwako msikilizaji. Pindi patakapodhihirika ule wito Allah alipokuitia akasema aqimi sala, ukasali, tayari ule wito ambao ni kusali, kile kitendo baada ya ukifanya tayari umeitikia wito wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya kufaidika ni lazima kwako kufanya moja kwa moja. Baada ya kusoma hapo hapo tekeleza katika matendo. Lakini Waislamu, wito wa Allah subhanahu wa ta'ala unapokuja umegawanyika sehemu mbili. Wito wake Allah subhanahu wa ta'ala unapokuja kwa mwaminifu, Qur'ani nzima kuanzia suratul Fatiha mpaka mwisho umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, kitabullahi al-khabari, ni wito ambao unakuja kukuhabarisha mambo fulani. Mfano wake Allah anasema tumeziumba mbingu saba na ardhi saba. Allah ndiye akakwambia tayari. Wewe unafanya nini katika vitendo? Ni kuamini kuwa kile kitu kipo, japokuwa hujafanya nini, haujakiona. Allah amekwambia pako malaika, tunawaamini na hatujawaona. Kwa hivyo kuna kuamini. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akatupa baadhi ya habari nyingi ambazo ni lazima Muislamu kwa kuziamini tu. Kule kuziamini tu tayari umesalimika na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile habari ambayo mtume anakufikishia kuiamini tu tayari umedhihirika katika wale ambao wametia katika vitendo wito wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa tatizo linakuja hapa, wakati mtu anatekeleza wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi awe na tahadhari, kwa sababu Unapokujia wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba unakuja moja kwa moja ukilenga kitu fulani, na hicho kitu inabidi msomi wa dini ndio akikubainishie. Atakapokikubainishia tayari wewe kitekeleze, lakini kama hajakikubainishia wewe hauruhusiwi kukitekeleza, kwa sababu hauruhusiwi kumwabudu Allah kwa kile ambacho haukufahamu. Kwa hivyo kadri unafanya kitendo uwe tayari umekisoma. Lakini leo Waislamu wengi tunafanya mambo alafu baadaye tunauliza, na hiyo sio katika adabu ya kuuliza. Katika adabu za kuuliza ni wewe kuanza kwanza kuelimika. Ukiona hakubainikiwa uliza, kisha ufanye kitendo, lakini sio unafanya baadaye unauliza. Jambo la tatu Waislamu ni ad-da'watu ilayhi. Baada ya kuwa umepata wito wake Allah subhanahu wa ta'ala na uko katika wewe kutenda ule wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, panafuata wewe kuweza kuusambaza ule wito kwa wengine watu waliobaki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kila mtu kutokana na chenye anachokichunga. Kwa hivyo katika familia yako umemaliza kupata leo faida fulani, ifikishie. Ni wajibu, sio sunna kufikisha, sio maamuzi yako kufikisha. Ukisikia kitu ambacho kimethibiti katika Qur'ani na Sunna, moja kwa moja uwe ni mwenye kukisambaza, uharakie kukisambaza, watu wakifahamu, waweze kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuko na juhudi za kusambaza mambo mengine, clip tofauti, video tofauti, lakini pakifika kwenye masala ya dini tuko wachache wa kusambaza. Kwa hivyo tujitahidi kufanya da'wa katika kusambaza yale ambayo ni ya kheri tumeweza kuyafaidika. Jambo la mwisho Waislamu ambalo ni lazima wewe kuweza kulifahamu baada ya kuwa umeujua wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukaufanyia kazi, kisha ukafanyia da'wa, ujue kuwa wakati unatia katika matendo ule wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwandishi anasema as-sabru ala al-adha fihi, ni kwamba utakutana na changamoto tofauti katika kusoma, utakutana na changamoto katika kufanyia matendo ama kufanyia matendo kile ambacho umekisikia, utakutana na changamoto katika kusambaza, utakutana na changamoto. Wakati unakutana na changamoto, jua kuwa tayari kuwa na subira katika zile changamoto. Vile vile ni lazima wewe kuwa na subira. Kukaa hapa na kuacha mambo yako mengi, biashara na vingine tofauti, tayari ni subira umeifanya, na hiyo subira ni lazima kuifanya. Na ndio maana usishangae katika darsa za kuja, Sheikh amekwambia kaa chini, usitoki msikitini. Sheikh anakuambia usitoki nje katika adabu, kwa sababu masahaba, hadithi sahih, ma kanu yansarifuna qabla insirafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masahaba hawakuwahi kuwa wanasimama kabla mtume hajasimama. Hiyo ni katika subira kwa yale ambayo tunayosoma, ni subira katika kutafuta elimu, kumsubiria mwalimu, kumvumilia shekhe. Na hiyo subira ni lazima Waislamu, sio sunna. Na ndio maana utakuta baadhi ya mashekhe ni wakali kwenye haya mambo. Akikuona wachezea simu atakwambia tia simu chini, kwa sababu ni lazima yeye kukulingania kama kile kitu anakifanya si kizuri. Na wewe kama mwenye kufuata lazima utie chini, kwa sababu tumeshaona kuwa lazima ufanye subira katika kutafuta nini, kutafuta elimu na katika kuifanyia kazi na katika kuifanyia da'wa, lazima uwe na ile subira. Na subira hii shar'an ni habsu nafsi ala hukmi llahi. Neno subira ni kuziwia nafsi kutokana na zile hukumu ambazo Allah ameweka. Allah amesema kasali wakati uko unafanya biashara, utaizuia nafsi kwa sababu nafsi inapenda biashara, utaenda kutekeleza hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala, aqimis sala. Umekaa tuko tunadharishana hapa, Sheikh amekwambia kaa chini tusome, kwa sababu ni amri tayari, utakuwa na subira, utakaa chini. Nyumbani na pengine tofauti, kwa sababu tayari tumegundua kuwa subira ni jambo la lazima katika kuitafuta elimu na katika kuifanyia kazi vile vile na katika kuisambaza.